Mbali na hao, mtazamaji, ni kwamba familia moja jijini Nakuru inaomboleza kifo cha Kapteni Hillary Litali ambaye alikuwa miongoni mwa watu 10 waliofariki kufuatia ajali ya ndege eneo la Sindar, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Litali alikuwa miongoni mwa maafisa walioandamana Alhamisi na mkuu wa majeshi Francis Ogolla. Hillary alikuwa amefanya kazi kama mwanajeshi tangu mwaka 2013. Maria Nyambura anaarifu zaidi.
Nyumbani kwa familia ya Mzee Dickson Litali, eneo la Shabab, Nakuru Magharibi. Huzuni na majonzi imetanda hapa baada ya familia hii kupata taarifa kuwa mwana wao kifungua mimba Hillary Litali mwenye umri wa miaka 29 ni miongoni mwa watu 10 waliofariki kwenye ajali ya ndege eneo la Sindar, Elgeyo Marakwet. Kapteni Hillary alikuwa mfanyikazi kwenye afisi za mkuu wa majeshi Francis Ogolla na alikuwa ameungana naye kwenye ziara ya kukagua shule zinazojengwa upya na wanajeshi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Ndio ujumbe uliweza kuletwa kupitia kwa maafisa wa KDF kutoka 3K wakiambiwa, wakisema ya kwamba ndio wako karibu na sisi na wametumwa kutoka headquarters ya kwamba walete ujumbe kabla haujawekwa kwa TV ama hujakuwa announced na president.
Familia ya Hillary inadai kuwa mwana wao alikuwa amerejeshwa kwenye afisi za mkuu wa majeshi mwezi mmoja uliopita baada ya kuongeza masomo ya kupandishwa cheo awe meja jenerali.
Ni pigo kubwa sana kwa familia kwa sababu he has been the breadwinner. He has been what we need in our life. He has been our support. Na amekaa kuona ya kwamba wazazi wake wanakaa kama wazazi wa ofisa.
Shooting man, I wanna be a shooting man. I said I wanna be a shooting man.
Familia hii imesalia tu na kumbukumbu ya mwana wao ambaye alikuwa tegemeo kwao.
Mr. Captain.
Hillary alikuwa mcheshi, mwingi wa furaha na mwenye matumaini maishani tangu utotoni.
Tumekuwa naye tarehe 6 tukienda kupanda mahindi kwa shamba. But neno ambalo aliniacha nalo akaniambia, mama, narudi Nairobi, nimerudishwa kwa ofisi ya CDF. Na nataka, tulikuwa tumeanza mjengo wa nyumba. Nataka huu mjengo Mei nianze kufanya roofing. Alafu July ushift kutoka Nakuru to Kitale uanze kutengeneza boma.
Wakati alimaliza college ya training kama askari, alikuja kanisani na akalete sherehe kubwa. Yaani watu wa kanisa wakuje, wakule, wafurahie na sadaka ya kanisa. Ningesema ni huzuni sana.
Azma ya Hillary ya kupanda cheo kutoka kapteni hadi meja jenerali ilikuwa imeanza kutimia baada ya kukamilisha masomo mwezi Januari, na alitarajiwa kuendeleza masomo hayo mwezi wa Septemba mwaka huu. Hillary amemwacha mke na mtoto mmoja msichana. Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.